Katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha milele. Twakuomba e Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tuwaombe wale wanafamilia waje wamfunike mtoto wao, baba pamoja na mama na wale watoto wengine.
Ni wakati wa ibada, ibada inaendelea kwa hiyo watulivu.
Sasa tupeleke ndugu yetu makaburini. Tuamini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Wapendwa, kaburi haliko mbali. Kiongozi wa jumuiya, tunaomba uchukue msalaba utuongoze, na niombe familia wa kike mlioko hapo, chukueni yale mashada, chukueni.